Njia za kupita. Juma Shaban kwenye presha, Kibu Dennis anaweka mguu sasa. Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis, usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa. Ni Rastaman anasema no one can stop reggae. Wananchi wanaimbishwa reggae hapa, muziki maarufu duniani kote. Dr. Karl Yaucho, jicho linamshangaa Mwananzala Hussein Makubi anashangaa, shabiki wa mwananchi huyu. Mambo amekuwa bulbul. Kibu Dennis amepeleka shuti kali kabisa kwa goalkeeper Djigui Diarra, screen protector, akaiona jehanamu hapa, njozi inayotisha, akaona cheche. Hii ni bunduki ya kigaidi kweli kweli. Kibu Dennis
Aliuzuia akauweka kwenye nafasi yake. Ilikuwa ni 4 dhidi ya 1. Kibu Dennis Prosper, nyota wa zamani wa Kumunyange kutokea Ngara, anawachezesha dansi Simba Sports Club bila kujali nani ameanguka chini, lakini ni burudani kwenye nyeupe na nyekundu, ni burudani mitaa ya Msimbazi. Ni chuma ya pili, ni chuma ya pili.
Tangu kufungwa bao lile la kwanza na wakawa wametulizana. Mtizame namna ambavyo amegeuka Kalala Fiston Mayele amedash mara kwa How is that possible? There he is, Fiston Mayele. No Makambo, no problem. No Makambo, no problem. Comeback ya kibabe mno anaifanya Kalala Fiston Mayele. Ni yule yule, ni yule yule. Usimwone na nywele, usimwone kapoza. Kalala Fiston Mayele ukiacha kutetema, anajua kufunga na amewarudishia furaha mashabiki wa Young Africans. Mkapa Stadium ni kijani na njano, simple like that.
Ilikuwa kama haina madhara safari ya Dickson Job. Ya kwanza ilikuwa ni light foot na ya pili imekuwa kwenye mguu wa kushoto. Beno David Kakolanya ameshindwa ajue nini afanye. Watatu amewakusanya. Yule yule Inonga ambaye alikuwa anajiona ni mtemi kwa Kalala Mayele. Hii leo ngoma ni ngumu. Fiston Kalala Mayele ni mmoja, the king, the king Fisto.
E bana, mi ni Lax na hii ni Lax TV once again. E bana, sisi bwana ndo wale ambao tunaishi kwa maisha yetu ya mtandao na tumeamua tu kujitafutia kitengo hicho, yani tumeamua kushikilia tawi hilo ili maisha yetu mengine yaende. Na usituone hivi, sisi ni watu wale ambao tumeamua kujitafutia, tunategemewa na watu zaidi ya mmoja. Usione kwamba labda kama sisi tunachekesha kwamba tumekosa kazi, lakini hata hao wenye kazi wanatutegemea sisi katika maisha mengine. E bwana, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Kama dawa, au sio?
Fresh.
Wakorinto.
OG.
Au sio? E bwana, kama kawa.
Kama kawa.
Shosho.
Shosho.
Unajua nyinyi watu wa badi?
Kiasi chake.
Hivi ni kwamba mnajua au njaa?
Tunajua, lakini pia na njaa inachangia.
Na njaa inachangia.
Njaa pia inachangia.
Oya, mimi napenda tu kwanza niwafahamu kwa majina. Wewe unafahamika kama nani?
Mimi jina langu halisi. Jina langu naitwa Elisha Daudi Chacha.
Elisha Daudi Chacha.
Yep.
Na ndugu yangu hapa.
Mimi naitwa Bwini bwana.
Ilikuwaje Wakorinto?
Wakorinto tuliamua kujiita Wakorinto kwa sababu tuliangalia kwanza Wakorinto ni jina ambalo sio geni masikioni kwa watu. Unaona? Kwanza ni kitabu ambacho kinapatikana katika Biblia. Nadhani Wakristo wanatuelewa nikisema hivyo, na baadhi ya Waislamu ambao wamesoma soma kidogo Biblia. Wakorinto ni kitabu ambacho kinapatikana katika. Kwa hiyo hilo jina tuliona kwamba sio geni kabisa. Tu ambalo tukijiita unaweza kujiita jina fulani ambalo ni gumu hata mtu akiangalia afu akija kukumbuka, mbona wale watu niliwaona lakini jina lao limetoka. Lakini Wakorinto ni jina ambalo linafahamika kabisa. Kwa hiyo tukaona litakuwa rahisi sana kuwa Wakorinto. Unaona?
Kwa hiyo nyinyi hamuoni kwamba labda kama kuwa na jina ambalo limebezi upande mmoja ikaja ikaletea shida baadaye?
Hamna shida yoyote kwa sababu Wakorinto ni jina ambalo kwanza ni jina ambalo linapatikana kwenye kitabu takatifu, si unajua? Alafu ukiachana na kitabu takatifu, Wakorinto ni eneo ambalo liko Ugiriki.
Yani kwa watu wengi hawajui.
Kwa hiyo ni location hiyo ambayo inapatikana.
Umeona? Kwa hiyo tukipata location ya Korinto tunaileta na sisi kwetu. Kwa hiyo inakuwa Wakorinto location inakuja tena inasoma Tanzania, inasoma Ugiriki, inasoma Tanzania. Kwa hiyo umeona mambo kama hayo.
Nani kati yenu ambaye alianzisha au alileta wazo la kusema kwamba sisi tufanye klipu za mpira?
Oh bana, sikiliza. Ilikuwa hivi. Huyu kitambo alikuwa anapenda mambo ya kuchekesha chekesha. Kwa hiyo alikuwa hakuna clip alishawahi kufanya akatangaza. Ilikuwa ni clip gani ile?
Ile ilikuwa ni ya Stephane Aziz Ki, ile free kick ya Aziz Ki.
Acha.
Alitangaza kama moja, baadaye akaacha. Akaona si mambo yamekuwa magumu. Sasa kuna siku moja nimekaa nikawaza na mimi nikasema, ah, mbona ile wazo kama ilikuwa nzuri. Ndo nikachukua kisu changu nini, nikakata, nilikuwa bado sijamwambia. Nikakata masponji nini nikaweka, nikamwambia sikiliza, hebu tufanye kile kitu. Kile kitu mbona kama kizuri? Kichwa cha kukalili mimi ninacho. Umeona? Na yeye hapa anacho. Kwa hiyo nikamwambia tufanye. Ni ngumu, unajua mtu akiwa anaangalia hivi anachukua simple, lakini ni ngumu aisee. Yaani ukiwa unafanya hivi kukalili, unajua kuna kukalili alafu kuna ile zile step kwamba kufuatisha ile step.
Kufuatisha step.
Wewe mwenyewe si unajua. Wewe ushatoa misemo mingi sana.
Sasa Baraka Mpenja.
Sasa Baraka Mpenja unajua. Kwa hiyo ni kazi ngumu, lakini tukaanza, tukafanya, mwitikio kwa mkubwa sana. Clip ya kwanza tumeiweka tu, followers wakawa wengi, watu comment nini. Kwa hiyo tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea. Kuna vitu vingi tutafanya tofauti hata na mpira. Kuna clip nyingine tunafanya, kama ukiingia kwenye akaunti yetu ya Wakorinto utaona kuna clip nyingine ambazo ni za mpira lakini nazo zinachekesha, sio za kutangaza. Ushaiona ile kama Yanga ile Ally Kamwe anaongea. Sisi tukaa kama tunaangalia kwenye simu hivi tunamuona anaongea, baadaye anasema oh, tukaweka clip ya Baraka Mpenja pale kwamba Yanga watakufa kwa raha. Afu tunaenda kama tunawawangia Yanga yani.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo clip ni nyingi, kuna nyingine ya Simba tulifanya ile ya Ahmed na yeye, kuna clip nyingi sana ambazo tumeziandaa, kwa hiyo zitakuja fresh.
Nyinyi mnachokifanya hichi almost nimeona mmekuwa mkifanya vitu vingi sana vya Baraka Mpenja. Kuna mtangazaji gani mwingine ambaye mmeshawahi kufanya clip yake?
Ni wengi tu, akina Pasco Kabombe shafanya ile, akina Hinju nafanya.
Ayubu Injo.
Ehe.
Mwanangu kabisa mwamba. Kumbe mpaka Ayubu Injo naye mnafanya clip zake.
Sisi tunafanya, wewe tunafanya.
Okay, sasa kama mnafanya hivi labda Baraka Mpenja ameshawahi kuwaposti au kuwatafuta au nyinyi kumtafuta yeye?
Yani kwanza naweza nikasema kitu kimoja kwamba hata kabla hajatuposti ashatufanyia kitu kikubwa sana. Unajua Baraka Mpenja na nili ni mtu mkubwa. Sasa amekuja akalike kwenye picha zetu, akatufollow. Umeona? Ametufollow kabisa Mpenja. Akatumia namba yake, nikamtumia clip. Mimi nimekumbuka nilimtumia clip ilikuwa ni usiku. Nimemtumia clip nyingi sana. Kwa hiyo ni muda wote anaweza kaachia.
Akaachia. Na huwa anawafuatilia.
Ya huaga anatufuatilia tukiweka status, anaangalia, tukiweka nini, ametufollow kabisa.
Kwa hiyo nyinyi hicho kitu kwamba mmeona kabisa Mpenja ametufollow na ametuposti, yani mmekichukuliaje baada ya kugundua kwamba Mpenja sasa ametuposti?
Sio simple.
Wewe mzee
Haikuwa kawaida mzee.
Baraka Addison Mpenja.
Unataka nini kwanza? Unataka
Bwana ndugu yangu bwana, niko na ndugu zako hapa. Nazungumza nao kupitia Lux TV, wanaitwa Wakorinto, wanasema kwamba wanakukubali na wanakufuatilia sana, wanakusikia hivi sasa.
Wakorinto. Ndugu zangu, mambo vipi?
Fresh tu.
Fresh aisee brother.
Mnaendeleaje?
Si tuko poa bwana, si tuko poa.
Salama kabisa.
Poleni bwana, sijapata muda mzuri tuweze kuonana, lakini amini nawaambieni, mpo kwenye fikira zangu.
Yes.
Ninatafuta muda mzuri wa kuonana na ninyi.
Yes.
Kazi zenu naziona sana tu na nafurahi kweli kweli kwa
Ndio. Yes. Yeah.
Tunashukuru sana.
mnachokifanya, kwa sababu mna ubunifu, mnatufanya tuongeze siku za kuishi, na dunia inataka mambo ya namna hiyo.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo mimi nimefurahi sana na niwaambie kupitia Lux TV,
Yes.
Naam.
miongoni mwa TV nzuri, na mimi naifuatilia kwa kweli, na Lux mwenyewe ni rafiki yangu kiukweli, ni mtu ambaye tuna ushirikiano, tunazungumza mara nyingi, tunaonana.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo niwahakikishie kwamba mimi nawakubali Nawafahamu vizuri kwa maana ya kuona kazi zenu.
Yeah. Yes.
Na napanga muda mzuri tu tuonane, hata ikibidi mfike ofisini kwangu tupige story bwana. Na nimefurahi sana.
Sasa tunashukuru sana.
Muda wote ukituhitaji sisi tutakuja, hamna shida.
Ndio,
Sisi tunakukubali sana.
Nashukuru sana.
Sana sana.
Mwamba Umalila. Mwamba Umalila.
Ndugu yangu.
Bwana wewe mzee, basi okay sawa nitakupigia.
Hamna shaka, hamna shaka.
Ah, poa poa. Haya sasa mmeongea moja kwa moja na Baraka Addison Mpenja. Hivi mnajisikiaje?
Tunajisikia vizuri sana ise. Japo hata namba yake zile tunayo
Namba yake mnayo. Mshawahi kuwasiliana naye labda before?
Yaani tu kuna siku alitutumia namba Instagram.
Tumia namba.
Ya Instagram. Hata simu yangu ikiwepo hapo na nitakuonyesha.
Okay, basi ni vizuri. Unajua hivi vitu huwaga tunafanya kwa kusapotiana. Mimi nimekuwa hapa mpaka nilivyo mpaka sasa hivi mnaoniona ni Baraka ndo ambaye amenisupport sana. Ukiachana na watu wengine, lakini siachi kumtaja kwa sababu ni mtu ambaye ameninyanyua sana. Sasa Baraka Mpenja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi vijana ambao tunakuwa kwenye nafasi kama hizi, hata wewe kuna mtu ambaye bado anahitaji msaada wako. Kwa hiyo tuwe tunasapotiana kwa mtindo huo. Naona tumalize kwa kipande hicho. Sasa mimi nataka nijue vitu vingi. Hivi mbona kama naona kuna clip nyingi sana mnazifanya zinakuwa kama za Simba Simba hivi, Kibu Dennis hivi, kuna Simba, yani hebu niambieni hapa.
Kwangu hapa hamna usimba brother.
Wewe ni wapi?
Hapa hamna ukolo wote. Mimi ni mwananchi. Mimi ni Yanga kindaki ndaki, si hakuna ukolo wote hapa. Mimi ni mwananchi.
Hivi kombi imebalance au imekuwaje? Hebu nipange.
Isemi sipendi kabisa udopolo. Yaani serious, yani sipendi kabisa. Ila mimi napenda mpira.
Kitu gani ambacho mnatamani kukifanya kulingana na vitu ambavyo nyinyi mnavifanya? Mmekuwa mmefanya vizuri, ndio maana mpaka sasa hivi sisi tumekuwa tumewaona na tunajifunza vingi. Na of course mimi mmeni-inspire sana. Ukiachana na vitu ambavyo mimi nafanya, nimependa kwa sababu swala la kukalili story kama unaona ni rahisi, ingia tu TikTok kuchukua maneno ya mtu ya kalili, uone balaa lake. Yaani ndio utaamini hicho ambacho ninachokwambia. Nyinyi kitu gani ambacho mnatamani mnasema kwamba hichi sisi tukiwa nacho kazi yetu itaenda mbele sana?
Sisi kitu ambacho tunatamani kwamba tungekuwa nacho ni kwanza kabisa, mfano mtu kama mimi. Bwana mimi asema nimesahau simu yangu.
Kiswaswadu nishakuelewa.
Sema sio kiswaswadu, nina kiredio kidogo. Ni kama nakiita kiredio.
Kidogo.
Ila kwa upande wangu mimi bana kisimu kinanizingua sana. Ningekuwa na ile japokuwa na malengo ya kununua simu kubwa kidogo. Kwa sababu ila kwa sasa changamoto yangu ni hapo. Unaona?
Kwa hiyo changamoto kubwa kwa Mwamba hapa anasema ni simu. Wewe changamoto yako au changamoto ni nini?
Si changamoto yetu bwana, sio utani. Kuna baadhi ya vitu ambavyo hatuna sasa hivi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo labda kutafuta kitu ambacho unaweza kushutia kikao quality, jinsi ya kuweza kupata hela za kununua simu stand kubwa kufanya nini, unaona? Sisi tumeweka kamera yetu pale mbele, tumeweka jiko hapa, ndio hivyo. Umeona? Kwa hiyo vitendea kazi hatuna vizuri.
Okay, mimi nimeielewa hiyo na imesikika, lakini kwa mimi niwaambie, mimi mnaiona ofisi yangu ni hii hapa. Hii ni Samsung ya kawaida tu S20 ndio ambayo mimi natumia. Lakini nikiwaambia tu mimi vitu vyangu vyote mnavyoviona vya Lux vinatoka kwenye hii simu. Chochote unachokiona. Kwa hiyo mimi nahisi hauhitaji vitu vingi sana kwenye kufanya kitu kizuri. Still nyinyi ndio maana tumewafahamu. Sababu hicho ambacho mnakifanya kwa magumu hayo ambayo mnayapitia kulingana na hiyo kazi mnaifanya, tunaiona bora kwa hicho ambacho mnakitumia. Sijui kama unanielewa. Yaani sisi au yani nikisema mimi hicho mnachokifanya nakiona ni bora zaidi. Achana na hayo magumu ambayo mnayapitia na simu ambazo mnasema mnazihitaji na vitu vingine vyote. Lakini mimi nimeona vina quality ya kutosha kwa sababu kitu kikubwa kinachotakiwa kwanza cha kwanza ni content. Hicho ndio kitu cha msingi. Content yenu inaelezeaje na nyinyi wenyewe mmeuvaje uhusika. Mimi naamini ndio kitu cha msingi kwa sababu mimi mpaka leo sawa mimi nina vifaa, lakini ukiniambia sasa hivi niwashe kamera nijishuti itanichanganya na nicheleweshe. Mimi nikiweka tu simu yangu hivi ni balaa. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nyinyi kama mmeamua kujifanya hivyo, sawa watu wamesikia na matangazo si mnafanya jamani? Matangazo si yanakuja?
Yaje tu yetu.
Yatakuja. Mungu yupo inshallah yatakuja. Kila kitu kitakuja kitaenda sawa, lakini mimi niwaambie tu kwamba wekeni juhudi nyingi, endeleeni kufanya vitu vizuri, ongezeni ubunifu. Hizi simu tunaenda nazo mjini afu maisha mengine yanaendelea. Au nyinyi mnasemaje?
Kabisa, ujue Unyama ni mwingi sana.
Unaona unyama ni mwingi. Hebu.
Tena ukisema unyama mwanangu mimi nafurahi sana. Unajua?
Daima mbele, achana naye, daima mbele.
Kweli kabisa.
Nyuma mwiko.
Wewe sisi wazee wa tano tano.
Jumapili utavaa kipenzi.
Tano.
Kipenzi. Sasa naachaje kuvaa kipenzi?
Nacho.
Eh bwana, naachaje kuvaa kipenzi?
Hivi game ya Jumapili kwanza unaichukuliaje? Unaionaje? Wale Amerika unaonaje?
Wale mpaka sasa hivi sisi tumeshawaingiza mguu mmoja makundi.
Au sio?
Tayari, yani ukiachana na wale wengine ambao tayari sasa hivi bado wanateteleka.
Kwani pale Yanga wewe nani anakupa kiburi hicho?
Pale Yanga? Yaani pale Yanga mtu ananipa kiburi sana pale. Max pia Nzengeli.
Mbona wewe uchomekei?
Hivi sijachomeke? Nimesahau bwana.
Sasa umeona?
Hapo.
Bwana, Jumapili wanatoboa.
Hawa wafanye maombi.
Maombi.
Maana wale Waarabu nasikia wanakuja na risasi nyingi. Unajua wale watu wa mabomu wale. Yani wao wafanye maombi mengi kweli yani hao.
Ila wana upepo.
Upepo wanao lakini ushakata.
Neno la mwisho. Unaambiaje mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga bwana, ondoa. Unajua kuna hii mechi iliyoisha tumeshinda moja. Watu wakaanza comment sio nini nini. Kwa hiyo wasio na wasiwasi. Hiyo ilikuwa ni changamoto kidogo tu.
Kwani Jumapili ngapi? Jumapili ngapi?
Jumapili? Siwezi kupredict kwamba tutafunga labda 5 si ngapi. Ila zikipatikana hata 2 inshallah.
Wewe unaambiaje mashabiki wa Yanga wanavaa vipensi, wanashika na funguo mkononi, wanaenda zao Chamanzi kwenda kumalizana na El Merreikh. Hivi watatoboa?
Mimi nakwambiaje, wafanye maombi. Ushaona mechi ya mwisho ameshinda ngapi hapa?
Moja.
Sasa mechi inayofuata wao utaona. Washindi mzee.
Acha masiala.
Washindi wapi hawa? Hawashindi. Tunatamani washinde tutangaze.
Alafu nimesema Jumapili bwana, mechi ni Jumamosi. Alafu bwana watu wa Yanga bwana, nataka kunikumbusha wameshindwa.
Nimeona tu kwamba nisikutoe kwenye mood kwa sababu nikikukosoa hapa sasa hivi inawezekana labda wewe umevurugwa vurugwa tu kwa sababu na wewe mwenyewe nakuelewa ni shabiki wa Simba.
Jumapili bwana, mnyama na Power Dynamo. Unamwambiaje huyu mwana?
Oh, sikiliza. Ile mechi ya kule uliiona?
Niliona.
Watu walikuwa wanapigiwa mpira. Hii kipindi cha pili tuangalie mpira.
Wanasema Baleke amekosa magoli mengi.
Inatokea. Yaani alikosa matatu kule. Alafu huku
Huku si kwamba tumekuja kucheza na timu nyingine, sio Power. Power anacheza naye Jumapili.
Kwani Baleke hajawahi kufunga nani? Hajawahi kumfunga nani? Hawa eh? Hawa ndo hajawahi kuwafunga.
Bwana, mimi ni Lux na Lux bwana inapewa nguvu kabisa na Hisense Dodoma, Dodoma Store, lakini pia Lux TV inapewa nguvu kabisa na watu wakubwa wanaitwa The Prime Restaurant and Bar, iko pale pale Dodoma maeneo ya Liadi, lakini pia Lux TV wanapewa nguvu na mwamba mmoja tu kabisa, wanauza nyumba, mashamba na viwanja, wanaitwa Haki Kazi. Mimi ndo namaliza kwa staili hiyo na waachia mic ya mabwana wao wataamua malize.
Konde Boy Chinga wa Msumbiji Luis Jose Miquissone anaiomba tena, nipe. Luis anaweka ndani. Oh, nini kitatokea? John Raphael Bocco anaitoa. Kahata Francis. Oh, amemtumbukizia mtu. Weka ndani kule. 3-0. Luis Jose Miquissone anaunguruma kama simba katikati ya mbuga ya Mikumi. Luke Mel kama amekuwa mwekundu hivi, anasema vipi? Wanasema ni mdoli tu. 3-0. Luis Jose Miquissone, what a football! Maridadi sana, sambusa, biriani hiyo hapo. John Raphael Bocco Kahata kaiweka, Shishimba kampa mtu, msikiti umeuzwa shehe. James Samuel.
Kwa namna ambavyo wamelegea, unaweza ukasema mapumziko hayakuwa na faida kwao. Pasi tatu zinaguswa na Simba, Bocco anaitoa kwenye mikono, Shishimbi anaitenga, second ball ile, what a ball! Ni Luis Jose Miquissone, Luis Jose Miquissone, second ball ya Shishimbi ile, kwamba amekwambia hiyo chukua, akatulia akaipiga kwenye maeneo yale. Dalili mbaya zinarejea, Yanga wanapaswa kujiangalia, dalili mbaya zinanukia.
Majirani.